Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media, karibu sikiliza idhaa za Kiswahili. Kwa majina naitwa Isidore Kashuru kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Mwanabunge mmoja wa taifa aitisha wakazi wa tarafa la Moba kulinda amani na usalama wakati huu wa karibu na uchaguzi mkuu wa Disemba 23. Hali ya afya ya sultani mmoja wa kijiji cha Musosa yaelezewa kuwa mbaya zaidi baada ya kukatwakatwa kwa mashoka na mapanga na watu bado kufahamika. Na kanali wa kijeshi anayeongoza eneo la kijeshi la Moba Pweto na Kasenga Kilwa anaendelea na ziara ya kijeshi katika tarafa ya Moba kwa ajili ya usalama. Habari kamili. Sekta ya mawasiliano ya kiraia ya MONUSCO jimboni Tanganyika imeandaa semina ya mafunzo dhidi ya usalama na ukingo wa raia. Semina iliyofanyika siku hii ya Alhamisi Novemba 1 katika chumba cha mikutano cha Kauze mjini Kirungu. Mkufunzi wa semina hiyo Didier alithibitisha kuwa mafunzo hayo yanalenga kuzidisha ujuzi na kiwango cha watendaji wa asasi za umma kwa ajili ya kuhabarisha haraka habari dhidi hali mbaya katika eneo ya jamii, hivyo kuboresha mawasiliano kati mwa raia na vyombo vya usalama vya serikali kwa kuwapa nafasi viongozi husika kuchukua hatua mapema. Hata hivyo, kiongozi wa ofisi ya tarafa amewakazia washiriki kuyachukulia mafunzo hayo. Katika vyombo vya habari, Pierre Kalungwe Sampila alisema:
Le point qui sera ici traité, il est de l'importance capitale.
Nukta itakayotatuliwa hapa ni ya maana kabisa, kwani kustua kama hakuna kustuana kwa jambo fulani, naamini tuko kila mmoja kivyake. Ni kwa hiyo tungeweza kuitisha kila mwakilishi hapa kufata kwa makini kwa namna kana kwamba kuwa mtathmini wa watu waliobaki vitongojini kwa mashughuli mengine, kwani kama tunachukulia vema mafunzo ya semina hii, naamini mazungumzo yatakuwa imara na tutaendelea katika tarafa nzima ya Moba.
Sera intense et nous allons évoluer dans notre territoire de Moba.
Nukta muhimu kuhusu usalama na ukingo wa raia imezungumziwa katika semina hiyo iliyofanyika kwa hali tulivu. Watu karibu 80 wakiwemo polisi, jeshi la taifa, viongozi wa mitaa walishiriki semina ya mafunzo hayo. Nao upande wao walisema kupongeza mafunzo hayo kama wanavyosema mojawapo.
Hii semina ni ya lazima kwa sababu ya kujua tumoya namna ya sisi contribuer namna ya amani katika mgini wetu au katika territoire yetu ya Moba. Ingelikuwa mara kwa mara, kwa sababu wengine wakuwa hapo watakuwa hapo hivi, tuwe wengi na kila mtu ajua, sisi tutazidi kuzidisha vile vile, lakini tunawaomba waizidishe tena mara nyingine vile vile, watu wapate kujua, sababu kuelimisha watu.
Mkutano wa leo, kitu cha kwanza mimi nashukuru paske unapita vizuri na yote waliprépare kwa mathème tunaisikia. Maoni niko nayo ni kutaka kuomba tu serikali ijikaze ku renforcer capacité ya sécurité ndani ya territoire et de deux bajikaze kufanya ko ma réunion na ma association sous sorte ya ma formation mbalimbali ile ma wale viongozi wa ma association watembelea kuelimisha wale watu wanaoongoza, itatusaidia zaidi.
Mbali na tarafa ya Moba, sekta hiyo ya masuala ya kiraia ya MONUSCO imeahidi kuendeleza mafunzo baina hiyo katika mkoa nzima wa Tanganyika ambamo vitendo vya upungufu wa usalama bado vinaripotiwa. Sultani mmoja wa kijiji cha Musosa kiliyoko kusini mwa tarafa ya Moba kwa umbali wa kilomita 240 na mjini Kirungu amejeruhiwa vikali kwa kukatakatwa kwa mapanga na mashoka na watu bado kufahamika. Taarifa ya viongozi wa serikali inasema hali ya mjeruhiwa huyo ni mbaya kabisa, ingawa matibabu inayozidi kutolewa tangu tukio hilo usiku wa manane Jumapili iliyopita. Wakati huo huo, serikali imetaarifu mwili wa kijana mmoja wa kiume umeogotwa maiti pembezoni mwa mji wa Kirungu upande wa magharibi, na ya kijana mmoja wa kike imeogotwa katika njia ndogo ya mkato ya Kiansoko kutoka mjini Kirungu Kuelekea mjini Moba Port. Maiti ya mtoto huyo wa kike imeogotwa ikiwa imekatwa viungo mbalimbali vya kike ambao watenda mabaya hayo bado kufahamika. Wakati serikali ikitangaza kufanya juhudi ya kuwakamata watenda maovu, inalaumiwa kushindwa kuimarisha ulinzi wa umma kwa kushuhudiwa kila kunapokucha vitendo vya mauaji, uporaji na ubakaji ambamo wengi wao ni watoto wachanga na wanawake wanaouawa na watu bado kufahamika. Mkuu wa majeshi anayeongoza eneo la kijeshi la Kasenga Kilwa, Pweto na Moba yupo katika tarafa ya Moba kwa ziara ya kijeshi ya siku kadhaa. Kanali Papi ameambia wanahabari kuwa ziara hiyo inalenga kuchungua hali ya usalama katika eneo hili. Kanali huyo amejizuiza kutoa maelezo zaidi kuhusu ajenda ya kazi wakati ambapo kunaripotiwa hali ya upungufu wa usalama ndani matarafa ya Moba ambamo majeshi ya serikali FARDC wanakuwa wakilaumiwa kila kunapokucha kuongoza vitendo baina kadhaa vya upungufu wa usalama vikiwemo unyanyasaji na uporaji. Kanali huyo ameagiza umma katika tarafa ya Moba kuondokana na vitendo vya upungufu wa usalama huku akiwataka raia kutaja watenda maovu ikiwa hata kama ni wanajeshi na kuahidi kuwakosoa wanajeshi wake pamoja kutazama maswali ya amani katika eneo hili. Semina siku 4 kupekua kazi kwenye mpango wa ukingo wa kijamii imekomeshwa siku hii ya Jumamosi baada ya kuanzishwa hapo Jumatano Oktoba 24 mwezi uliopita. Upekuzi huu umefanyiwa na sekta ya elimu na ukingo wa kijamii ya UNICEF kuhusu mwenendo wa kazi iliyoendeshwa muda wa miaka 2 kati ya kitengo cha elimu ya msingi na sekondari na shirika la AIDS jimboni Tanganyika kwa fedha kutoka mfuko wa UNICEF kwa kuwasomesha watoto wasiojiweza wakiwemo yatima na maskini. Kwa mujibu wa msimamizi wa sekta hiyo katika shirika la UNICEF Bibi Shantale, lengo ni kuona sehemu ambayo haikuendeka salama yakaribishwe ili kujipa nafasi ya kuwekeza fedha zaidi kuendelesha mpango huo. Nukta muhimu zimezungumziwa kuhusu marekebisho na mapendekezo baina kadhaa zimetolewa kuboresha maadibisho ya watoto na hivyo kufanyikisha mpango huo, kama anavyosema mwenyekiti wa kitengo cha elimu ya msingi, sekondari na kiufundi jimboni Tanganyika.
Le projet que nous venons d'évaluer a une importance capitale pour
Mpango tunatoka kupekua ni wa muhimu sana kwa ujio wa watoto wetu katika kitengo cha shule cha Moba, Nyunzu na Kalemie ya pili. Tunapashwa kuchukulia nafasi hii kwa namna nzuri au mbaya ya kazi hii inalazimisha uchunguzi mkubwa. Kwa hiyo ni kwetu sisi kujiweka kwa meza moja kwa kumalizia kuweka sawa masharti baina kadhaa hivi bibi atakayewakilisha mpango mbele ya wadhamini wa fedha asiweze kuhangaika zaidi. Tunatumai kama mpango huu utaweza kupita vema mbele ya wadhamini wetu wa fedha. Na waambieni asante.
Puisse bien passer auprès de nos bailleurs de fonds et je vous dis merci.
Jambo hilo limeungwa mkono na mkuu administrator wa tarafa Mumbere Kagen Didier. Mumbere amekazia mpango huo kuendelea mbele kutokana na kushuka kwa idadi ya watoto shuleni katika tarafa ya Moba.
Que les notions acquises dans
Hivyo uchunguzi uliopitikana katika semina hii ibadilishe namna yetu ya kutenda kwa ajili ya mwenendo bora wa chombo chetu cha maadibisho. Watoto wapatao 3480 toka darasa la kwanza hadi la tatu wamehudumiwa elimu bure kwenye shule 116 kwenye mkoa nzima wa Tanganyika, limethibitisha shirika la AIDS. Upekuzi huo umehudhuriwa na mwenyekiti wa kitengo cha shule jimboni Tanganyika, wajumbe wa UNICEF, AIDS, viongozi wa vitengo vya shule tarafani kutoka Moba ya kwanza, Moba ya pili, Kalemie ya pili na Nyunzu ya pili, na makamati la wazazi na wengine wahudhuriaji baina kadhaa. Na hatimaye mbunge wa taifa Daktari Victor Makwenge Kaput amefanya ziara masaa 24 katika tarafa ya Moba. Mbunge huyo amewasili ndani mwa tarafa ya Moba wiki jana kwa njia ya ndege kutoka mjini Kalemie alikotua kabla ya kutoka mjini Kinshasa. Katika uwanja wa ndege mjini Kirungu, Daktari Makwenge amepokewa kwa shamra shamra na viongozi wa serikali ya tarafa, wanachama cha PPRD, shirika rafiki wa Victor Makwenge kwa ajili ya maendeleo, vikundi baina kadhaa vya umma ikiwemo timu ya kandanda na uendesha pikipiki. Baada ya kutoka kwa ndege, Daktari Victor Makwenge Kaput ameanza kwanza kupeana salamu na mkuu administrator wa tarafa Mumbere Kageni Didier, alafu na makundi mbalimbali moja kwa moja. Akihojiana na wapasha habari, Makwenge amesema kuridhiwa na hali ya mapokeo na kupongeza wote kwa jambo hilo. Pamoja na hilo, Makwenge ameagiza umma kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Disemba 23 na watu kulinda amani na usalama wakati huu wa karibu na uchaguzi.
Je suis très ému. Je suis très ému par cette
Ninahusishwa sana na hali ya mapokeo, inatathmini hali ya upendo na mema kati yangu na jamii hii. Ninahusishwa sana, sijui niseme nini kwa ajili ya jambo namna hii. Kwanza ni nyumbani, kama wasemavyo, narudi kwangu kuonana na jamii langu namna gani linaishi, na tena vile vile tunajiandaa kwa uchaguzi. Kwa hiyo nakuja na wakufunzi watakaofunza wakufunzi kwa kuandaa wakandideti kwa uchaguzi ujao. Hatuwezi kufanya sasa siasa ya kitiwazi, inapaswa kuchagua. Kwa mfano, uchaguzi uliopita tumekuwa na viti vine, sasa tumepoteza kiti kimoja kwa sababu watu hawakujiorozesha kutokana na hali yote iliyopita. Kwa hiyo sasa kwa kupata viti vitatu inapashwa tu watu waende kuchagua. Inapasha watu waende kuchagua ili tuwe na wakilishi wengi kwa ajili ya tarafa hii.
Cette communauté et ce territoire qui en a besoin.
Makwenge ameandamana na wafuasi wake na umma chungu nzima kwa mguu toka uwanja wa ndege hadi maeneo ya watu wengi ya soko kuu mjini Kirungu alikopeana pia salamu na umma. Katika ziara hiyo, Daktari Victor Makwenge Kaput amesindikizwa na watu baina kadhaa akiwemo mkuu wa baraza la bunge jimboni Tanganyika akiwemo na mkewe. Makwenge amerejea mjini Kinshasa baada ya kukutana na makundi baina kadhaa za umma kwa shughuli baina kadhaa za umma katika tarafa ya Moba. Na huo ni mwisho wa idhaa za Kiswahili, nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Berogan na wote waliosikiliza idhaa zetu za Kiswahili. Naitwa Isidoro Kashulwe, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.